Yes, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa channel yetu? Kama kawaida sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani. E bana, aliyoko mbele yako ni binti Husna, mke mtarajiwa wa Hasani. Hasani yupo wapi? Hili ndio swali linaloendelea hapa mtaani. Hasani amekuwa gumzo, mme wa huyu binti. E bana, ilikuwa kama bado wiki moja na nusu hivi tusherekee ndoa yao. Binti alikuwa ameshakuwa na mazingira fulani hivi haruhusiwi kutoka nje, na ndio maana muda mrefu tulikuwa hatumuoni, hatumpati, kumbe alikuwa haruhusiwi kutoka nje. Lakini kilichomtoa nje leo ni kumtafuta mume wake Hasani. Akaenda kwa mama Salama, lakini mama Salama jibu lake liko pale pale, sitaki, sitaki, sitaki. Dada, habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Uko poa?
Niko poa kidogo.
Kidogo?
Eh,
Si tunaamini uko poa bana.
niko poa kidogo. Yaani nina matatizo ni msemaji niko poa.
Bana, kuna msanii mmoja anakwambia ukijisikia unaumwa na ukasema unaumwa, nenda hospitalini utawaona wagonjwa. Kwa hiyo ukisema una matatizo nenda jaribu kwenda kuchunguza vizuri, kuna watu wana matatizo haya kwako cha mtoto, ndio utagundua kwamba kumbe mimi sina matatizo yoyote bana.
Kwa sababu mimi hajanikuta makubwa ndo kwanza haya naona mimi nina matatizo. Eh.
Kwa hiyo haya cha mtoto hamna matatizo haya.
Eh. Mimi haya naona makubwa tu.
Haya makubwa kwako.
Sana.
Lakini sisi tunaona kawaida, maana tushazoea bana. Hujakutana na Latifa akakupa uzoefu kidogo. Mke mwenzio.
Ushasikia Latifa. Sasa mimi unanifananishaje na Latifa?
Yule ni mke mwenzio bana.
Sio mke mwenzangu mimi, yeye mzazi mwenzake amezaa naye. Eh.
Lakini mtalaka atongozwi. Hiyo unaifahamu lakini.
Watajua wenyewe, ila mimi ninachojua niko peke yangu, mume mwenyewe ndo hivyo ana matatizo, yani hata sijielewi hapa.
Mmeo aliondoka lini?
Yaani mume wangu ana kama wiki sijamuona. Sasa sijajua huko sizo siku nyingine, mimi naona kama wiki kwa sababu sio kawaida yake.
Ila amewahi kukaa hata siku moja au mbili bila kufika nyumbani kabla hili tukio kutokea?
Yaani hajawahi. Hajawahi, na ndio maana mimi nashangaa, yani imekuwaje? Ndio maana mimi nilivyoona tu hapana, sio hali ya kawaida, ndio kilichonifanya nimetoka kwangu, nimemfuata hadi Mama Salama nyumbani kwake.
Aliondoka katika mazingira yapi?
Alikuwa tu asubuhi ameniaga, ameondoka zake kufanya kazi kijiweni kama kawaida yake, kazi zake za bodaboda. Siku ya kwanza sikumuona hadi zikafika siku 5, nikasema hapana, sio kawaida yake. Ndio maana kilichonifanya nimetoka hapa na kufuata Mama Salama.
Wiki nzima.
Wiki nzima.
Kwa hiyo tunaweza kusema hata unyumba umeumisi bana.
Sasa ni yani licha ya hivyo pia na harusi yangu, yani sijielewi mpaka nilivyo hapa.
Acha na harusi kwanza. Mambo yetu yale.
Kawaida tu. Sasa wewe unaweza ukakaa, wewe mwenyewe unaweza ukakaa siku 5 nzima umisi mke wako?
Kawaida tu. Mimi kuna muda naweza nikakaa. Sijua ubizi wa kazi na nini.
Hapana, so busy wa kazi. Kazi ina upande wake na hayo mambo pia yana nafasi yake pia.
Kwa hiyo haujamisi.
Nimemisi sana, yani nimemisi vibaya.
Ulichomisi kwake ni nini?
Vingi sana yani. Maana ukisema nikwambia hapa nitaongea mpaka asubuhi. Kwa hiyo ni vingi sana nimemisi Hasani jamani.
Na unatamani
Natamani hata sasa hivi arudi jamani, huyu mama Hasani, yani hata sielewi.
tofauti na Hasani, kwani hamna usumbufu wa watu wengine labda vijana? Si unajua wewe bado mzuri, mtoto mdogo, mbichi.
Yaani kwa wavulana mimi hapana. Yaani tangia niwe na Hasani sijapata mwana, yani sijamchagua bado mwanaume mwingine zaidi ya Hasani.
Kwani Hasani ana nini? Maana naona ni watu wanamgombania sana yule kijana.
Yaani Hasani ni mtu wa pekee. Yaani Hasani anajua kumjali mtu pia. Unajua si wanawake tunapenda mtu atujali, tudekezwe, yani hivyo, yani ni vitu vingi sana, vitu vingi sana mimi kama mimi namisi vitu vingi sana kwa Hasani. Ndio maana najiona sina raha, yani sijisikii vizuri.
Kwa hiyo mwenyewe hujisikii vizuri.
Sijisikii vizuri mimi.
I say. Pole lakini dada, pole lakini, pole sana.
Asante.
Lakini kwa jinsi ilivyo na jinsi inavyoendelea huwa tunaona hali inazidi kuwa ngumu zaidi. Mama Salama ambaye ndio msaada wako mkuu bado hajaonesha moyo wa kuwa tayari kuwa karibu yenu ninyi. Sio wewe tu, hata Latifa mwenyewe.
Yaani kwa upande wangu mimi ndio maana nazidi kuchanganyikiwa. Nikiangalia huku mume wangu simuoni, nikiangalia huku pia mama Hasani ananikataa kunisaidia. Yaani mimi sijielewi hata niende wapi. Sijielewi hata nani atanisaidia mimi. Sielewi.
Kwa hiyo umekaa wiki nzima ndo kuona sasa imetosha, ngoja niende kwa mama Salama.
Ndiyo, kwa sababu sio imetosha. Yaani mimi siwezi kukaa mbali na mume wangu. Na ndio maana kimbilio la kwanza nimemfuata mama. Nimemfuata mama yangu ili anisaidie.
Simu yake ukipiga inapokelewa?
Simu yake hapatikani, mimi simpati kwenye simu, sijui amebadilisha namba, sijui ndio hivyo kama kawaida yake simu yake imeharibika.
Au amepata chimbo jipya? Maana unajua vijana watabiriki bana.
Hapana, yani kwa Hasani namkatalia. Ndio maana nisielewi, ndio maana nimemfuata mama Salama ili anisaidie, naye ananitajia mambo mengine hata siyaelewi.
Asija akawa amepata chimbo jipya bana.
Kwa Hasani hapana.
Kwa Hasani hapana.
Kwa Hasani namkatalia, na kawaida hiyo.
Unamwamini?
Namwamini sana.
Sawa, lakini kwa jinsi hali ilivyo, ushauri umeupokea? Mama Salama tumesikia anakupa ushauri mzito sana. Akwambia mimi na ninyi hapana, haiwezekani, ila ninakushauri fanya hivi na hivi na hivi. Wewe ushauri umeupokea vipi?
Yaani mama Salama mimi alivyoongea ni kidogo nimemuelewa. Ameniambia nimfuate mama mkwe wangu. Sasa mimi nikijifikiria sijawahi kwenda kwake yule mama. Siwezi, yani sina hata nguvu ya kwenda kupambana naye na bado nina ugomvi naye.
Na bado na ugomvi naye, chuki kama zote.
Yaani sina lalo mama, yani akiniona mimi naye ni vitisho, bado niende kwake tena mimi nikamlilie, sijui nikamtishie. Mimi naweza kweli hayo mambo jamani. Lakini nitajikaza kwa sababu nimepotelewa na mume wangu.
Ukajitoa uchizi. Pointi ya msingi ni kwamba nenda kajitoa uchizi kwa ule mama uone kama haitawezekana.
Nitaenda, kwa nini nisiende sasa? Ndio hivyo mume wangu sasa ameshapotea, yani simuone wiki nzima. Nafanyaje sasa? Nitakaa tu ndani nilie tu bila kumtafuta mume wangu, haiwezekani. Inabidi tu nitajikaza, nitaenda tu kwa mama Hasani.
Basi sawa, sisi unaenda muda gani? Labda na sisi tunaweza kukupa msaada angalau, labda akituona na sisi kidogo anaweza akawa na hofu kidogo.
Yaani hapa naenda muda si mrefu kwa sababu yani nikisema nikae sana nahisi atamtokea mabaya zaidi ya haya. Ndio maana nimesema najipumzisha tu hapa kidogo, nitunge akili ya kumfuata ili nimuingie kivipi.
Lakini toko unaenda kwa mama, labda hapo nikukatishe, unaenda kwa mama Salama huko na huku wiki nzima, uko hujui hata nyuma pazia kwamba Hasani anaweza kuwa yuko wapi saizi au anaweza kuwa anafanywa nini saizi.
Nitaenda. Ndio maana nakwambia sijielewi. Yaani maana mama Salama amenichanganya, maana ananiambia sijui amewekwa msukule, sijui amefanya hivi. Yaani kiupande wangu mimi nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa sana. Ukiangalia wiki nzima kweli sijamuona mume wangu, yaani ndio hapo ninapoogopa.
Basi sawa, sisi tufunge safari twende kwa mama Hasani bana.
Nitashukuru. Na wewe sasa unaenda pale unanishangaa, inabidi unisaidie.
Mimi nitamoji tu, nitamuuliza tu kwa nini hataki kusaidia
Nani sasa unamhoji nani sasa?
mama Hasani.
Mama Hasani utamhoji hivi wakati ndo mwenye makosa amemchukua mume wangu mimi amemweka ndani.
Basi mimi nitakuwa upande wako wewe.
Inatakiwa unisaidie kwa sababu wewe si mwanaume pia una nguvu. Ukiona mama Hasani amepatikana unanisaidia. Sasa so na wewe unaniangalia, huo sio ushirikiano.
Okay, twende bana. Mtazamaji, sisi tunaelekea kwa mama Hasani kujua namna gani ya kuweza kumsaidia huyu binti. Endelea kufuatilia chaneli yetu. Asante.